Bana, umeona kitu ambacho amekifanya mwanadada Kajala Masanja usiku huu, eh?
Ya bwana, nimekiona bwana. Ni moja kati ya vitu ambavyo kwanza mimi mwenyewe kimenistua, I say.
Ndio, ndio. Ndio, ndio. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuzua mijadala mingi mtandaoni, na kama unavyofahamu jana pia kuna vitu ambavyo vilitendeka, tulimsogeza mtazamaji wetu.
Yani Ndio.
Lakini kwa hiki pia kimeendelea kuashiria kwamba huenda mambo this time around yanaenda kuwa bam bam.
Ya, hiki ni kiashiria kabisa tosha cha kuonesha kwamba kile ambacho Harmonize alikuwa anakililia kwa muda mrefu sasa huenda kinakaribia kufika tamati bwana.
Ndio.
Kwa hiyo hatimaye yamekuwa.
Wanasema yao ya yao sasa yamekuwa.
Kwa hiyo mashabiki kile ambacho na wenyewe walikuwa nakipigania, kama ambavyo tumekuwa tukiwaona wengi wamekuwa wakiendelea kumsupport Harmonize wakitaka kwamba aweze kurudi kwa mwanadada Kajala.
Ndio. Ndio, ndio.
Kwa hiyo kwa hiki ambacho mwanadada Kajala ameweza kuruka nacho live usiku huu, kiukweli yani kimetoa matumaini mapya kwa mashabiki, lakini pia hata kwa Harmonize naamini kabisa sasa hivi atakuwa na ile furaha ambayo alikuwa anaitaka.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Ya, hivi pengine tuseme kwamba yale magari yana nguvu yake ambayo yameweza kuichochea kwa namna moja ama nyingine, au labda ile ni true love, lakini pia tunaona the way ambavyo amekuwa akipenda nyimbo za mshikaji mpaka this time around anajirekodi na kuweza kuposti. Ni kitu gani ambacho kinachagiza hili swala, mzee baba?
Kiukweli kabisa magari kwanza, nikianza kuzungumzia magari.
Ndio. Range Rover. Ukiangalia na Kajala kwanza, sio kwamba tunamwongea vibaya, huo ndio uhalisia kwamba Kajala gari ambaye inasemekana anaitumia. Kwanza Kajala inasemekana hajui kuendesha gari.
Ndio.
Hiyo ni za ndani sasa. Hizi sio za kwetu, mtatusamea watazamaji.
Ndio, ndio.
Hajui kuendesha gari, lakini pia amekuwepo na kijana ambaye amekuwa akimuendesha yeye anapokuwa na safari zake. Inasemekana ni mmoja kati ya wadada waoga kujifunza magari.
Ndio.
Lakini gari yake inasemekana ni RAV4, ule muundo wa zamani.
Ndio.
Sasa imagine una RAV4 muundo wa zamani, alafu mtu anakuletea Range Rover mbili numberless. Which is which?
Kwanza kabisa ikumbuke kwamba magari kwanza ni kitu ambacho kwanza kina thamani yake.
Ndio, ndio.
Lakini pia kama ambavyo umeweza kutusogeza na hizo taarifa kwamba kwanza tuseme tu imekuwa ni gari ya ndoto yake kwa mujibu wa Harmonize na
Matairi manne unaambiwa, ndio. Alishawahi kumwambia Harmonize kipindi ambacho wapo kwenye mahusiano kwamba bwana, gari ya ndoto yangu mimi ni Range Rover.
Range, yeah. Ya, na kama sasa ameweza kumletea, kwa hiyo kitu ambacho kimeweza kuchochea zaidi kwa yeye kuonesha moyo wa kutaka kurudi, kwa maoni yangu nahisi ni haya magari, kwa sababu kama umejaribu kupita katika Instagram page za udaku tofauti tofauti, kuna tetesi zilikuwa zinasema kwamba mwanadada Kajala hana gari lolote analolimiliki tofauti na hiyo RAV4 ambayo umeisema.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Lakini
Na ni ile old model tena.
pia amekuwa ni mtu wa kukodi magari. Kama umekuwa ukimuona labda kwenye Instagram page yake akiwa ameposti magari mazuri, yuko na magari mazuri.
Hizo zingine pia.
Ni moja kati ya gari ambazo wanasema kwamba alikuwa na kodi hizo gari.
Kwa hiyo ni mmoja kati ya watu ambao wanakodi.
Kwa hiyo
Ana gari kali. Of course RAV4 ni muundo wa zamani.
ndio.
Ina maana hana gari kali ya kupigia hata picha.
Ya kabisa hana gari yoyote kwa mujibu wa page za udaku, lakini pia kwa information zetu ambazo tumezipata kutoka ndani kabisa.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hiki ambacho Harmonize ameweza kukifanya naweza kusema ni moja kati ya vitu ambavyo vimechochea kwanza kurudisha ile penzi, lakini pia vimeweza kumshawishi kwa ukaribu, kwa sababu tumekuwa tukiona kwenye comments za watu wakiwa wanaendelea kumshangilia kwamba rudi kwa Harmonize, chukua zile gari, unaachaje gari kali kama hizo, mtu mwenyewe anakodi magari.
Ndio. Chukua zile gari, fanya unyama nini. Ndio.
Kwa hiyo kuonekana akiwa anafanya hivyo ni moja kati ya sababu ambazo zimechochewa na magari haya mawili ambayo Harmonize ameweza kuyaleta.
Sawa. Pengine juzi pia tuliona kabla hajafika kwenye hichi Kajala ambacho tumekifanya, tuliona mshikaji ambaye amekuja na mbuzi kutokea Momba mpaka Dar es Salaam.
Ndio.
Lakini mshikaji yule pale akawa amekutana na Harmonize.
Ndio.
Nimekuja kushangaa bana, yule jamaa mbuzi alibaki naye. Japo Harmonize aliahidi kwamba kesho utatokea HQ pale tuweze kumla huyu mbuzi.
Ndio.
Jamaa sijaona movement zozote, maybe Harmonize ameamua kuifanya kimya kula mbuzi na yule jamaa, labda imekuwa vipi, au jamaa labda ilikuwa ni kiki, kwa sababu baadaye nilimsikia anasema kwamba yeye ni comedian.
Inawezekana kabisa ikawa kwamba labda ni ratiba tu ngumu, kwa sababu jamaa mwenyewe kama ambavyo amethibitisha alisema ametoka mbali kwa ajili ya kumleta yule mbuzi, na ingekuwa ni kwamba labda ni vitu ambavyo anafanya kama kuigiza, asingeweza kukubali kwenda kulazwa polisi kama ambavyo tuliona jana.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Lakini jamaa alijitoa akawa amesubiria mpaka ambapo ataona Harmonize amefika, na kweli alienda kumchukua ya pale kituoni.
Na Harmonize akafika pia. Ndio.
Sasa hili swala la kutokuonekana naye huenda labda ratiba tu zikawa ngumu au ratiba zimeingiliana kutokana na kwamba Tunajua Harmonize ni mtu ambaye amekuwa akibanwa na ratiba tight sana.
Ratiba ziko la. Yuko busy sana, yuko busy muda mwingi.
Yeah.
Tunaona pia, speaking of ratiba, nilikuwepo leo asubuhi hapa, nilikuwepo nipo naangalia ratiba yake the way ambavyo itakuwa.
Ndio.
Tunajua ana shows za hivi karibuni eh. Naona ratiba yake iko very tight eh.
Ya, ratiba yake ni ndefu sana, kulingana na kwamba kuna muda mpaka inakaribia kufika mpaka Desemba huko.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni mbanano tu wa ratiba ambao ndio umefanya labda asiweze kumeet na yule jamaa ambaye ni shabiki wake wa kweli.
Ndio. Ndio. Hivi leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 17 ya mwezi wa 5.
Tarehe 17. Harmonize tunamdai kitu. Make kwa mujibu wa ratiba yake siku ya tarehe 15 atakuwa na show Burundi. Sio ni show.
Ndio, atakuwa na show Burundi ambayo ilitakiwa afanye lini umesema?
Hakufanya show. Leo si Jumanne, ilitakiwa afanye Jumapili iliyopita.
Ndio. Jumapili iliyopita.
Hasijaona show.
Ya, tukuweza kuona labda huenda ratiba ziliingiliana au labda mapromoter wa kule hawakueleweka, kwa hiyo akaona apige deal chini labda.
Hawakukaa vizuri. Sawa. Sasa Harmonize pia Dar es Salaam siku ya tarehe 29 ana show yake. Tunafahamu ni bonge la show pia ambalo tayari amejipanga na anasema kwamba ametumia akili nyingi pamoja na energy kubwa kwa ajili ya kuandaa show hiyo ambayo itafanyika katika viwanja vya Uhuru, na itakuwa siku ya tarehe 29 na itakuwa ni one man show, ataisimamia yeye mwenyewe.
Ndio.
Pengine hii Harmonize anataka kutuonesha nini hapa?
Harmonize anataka kuonesha kitu cha kwanza ni nadhani anataka kuonesha ukubwa wake, lakini pia anataka kuonesha fan base yake kwa sasa ikoje yani kwa Tanzania.
Ndio. Ndio, ndio.
Ndio maana Harmonize kuna kama unakumbuka mwanzoni aliweza kutangaza kwamba kutakuwa na wasanii, lakini baadaye yeye mwenyewe alikuja akakanusha na kusema kwamba kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wake ni kwamba hakutokuwa na wale wasanii wengine ambao wangekuja kusindikiza show kama ambavyo walikuwa wametangaza awali.
Nataka kujipima. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini pia akaendelea kusema kwamba this time itakuwa ni time ya kwa ajili ya Konde Gang FC.
Kwa ajili ya mashabiki zake sasa ambao wamekuwa wakishabikia muziki wake, lakini pia na nahisi itakuwa anajipima kwamba atoka aondoke chini ya record label ya WCB Wasafi ya mnyama mkali Diamond Platnumz, pengine amekuwa na consistency kiasi gani kwa mashabiki wake, maybe anashuka au anapanda, maybe na nahisi atatumia hiyo platform kuweza kujipima kwamba sasa hivi toka niondoke WCB mpaka sasa hivi nguvu yangu iko vipi huko mtaani.
Yeah. Ndio.
Pia nahisi kitakuwa ni kipimo kujiangalia kwamba amefikia wapi.
Ndio.
Lakini pia baadaye nahisi swala la Burundi hili tutakuja tuje tulizungumzie vizuri, tulipigie story kwa sababu haiwezekani ana skip tarehe alafu hajatuambia.
Yeah, ndio.
Itabidi tuliongelee.
Yeah, tutaendelea kuchunguza
Lakini pia mwanadada Kajala anazidi kufanya mambo yaendelee kuonekana ni bambamba.
ya kabisa na hivi ni viashiria ambavyo tunaweza kusema kwamba labda tayari sasa lile penzi limeshaanza kurudi.
Ndio, ndio.
Ikumbukwe tu kwamba watu wengi sana walikuwa wakitamani kuona hiki kitu
Wengi walihitaji kuona ni mwendelezo wa hili penzi.
Ya, ndio tumeona kina Mwijaku wakiwa wanaendelea kupigania, lakini bila kuwasahau watu kama kina Stan Bakora, watu kama kina Majizo, lakini pia jana tumekusogezea taarifa za Mheshimiwa Rais mstaafu ambaye pia naye aliweza kuonekana kwenye picha ya pamoja na mwanadada Kajala.
Ndio. Majizo, Miriam Odemba kipindi hicho. Na maana Kajala huenda kuna vitu vinakuja.
Kwa hiyo ya utaona kwamba watu wengi sana walikuwa wanatamani au wanataka kuona ile penzi linarudi.
Ndio, hatuna maneno mengi ya kuzungumza mwishoni mwa video hii. Naomba usisahau kutoka maoni yako kwa comment section, lakini kumbuka pia kulike, share pamoja na kusubscribe. Utakuwa mwa wakati ambao mmeweza kutishia kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni tunaona maandishi chini ya video hii bado ni mekundu, utabonyeza itabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka itakuwa colorless, na itakumbuka kama taisha jiunga na sisi na design infotainment zote kali, utakuwa ni mtu wa kwanza kuweza kuzi access. Ugena no more to say baraka say the thing inaitwa Elvis.
Naitwa Bello.
Sign out.